Inasemekana uzuri wa mwanamke umekaa kwenye vitu vitatu: kwenye tabia yake, mienendo yake, heshima pamoja na kujithamini na kujielewa yeye ni nani. Hapo ndipo mwanamke anaonekana kwamba huyu mwanamke ni mzuri kweli kweli, kutokana na vile vitu ambavyo anavifanya, tabia zake, ndivyo uzuri wake unapimwa kupitia hivyo. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema hapana, uzuri wa mwanamke umekaa kwenye sura, tabia na nini vitarekebishika baadaye, vitafundishika baadaye, lakini mwanamke mzuri kabisa anaangaliwa kwenye sura.
Hapa nimeshaunawa uso wangu, naonekana niko bomba, niko poa kabisa, nimepoa. Nimepoa jamani, nimepoa, nimepoa, nimepoa.
Hapo chini naomba niambie wewe, uzuri wa mwanamke umekaa kwenye sura au uzuri wa mwanamke umekaa kwenye tabia? Hapo chini naomba uweze ukaniandikia hilo.
Wait and see.
Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na leo kuna story moja ambayo imeleta maneno mengi sana kupitia mtandao wa Instagram.
Okay guys, nimenawa uso wangu vizuri, unaonekana vizuri, mtamu.
Kuna baadhi ya watu wameleta maneno mengi sana kuhusiana na hii story ambayo inamhusu mwanadada Fayma.
I look so good guys. Uso wangu nimeshaunawa.
Of course sasa hivi ni kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana.
Nisafishe uso wangu vizuri, alafu ndo nichukue scrub yangu nzuri kabisa.
Fayma sasa hivi anafuatiliwa sana kutokana na ishu ya Paula pamoja na Rayvanny. Hivyo watu wameanza kumjua vizuri sana na kiundani zaidi sasa hivi Fayma baada tu ya ishu ya Rayvanny pamoja na ishu ya Paula.
Kwa ajili
Of course tushazoea picha mbalimbali ambazo Fayma akiwa anaziposti Instagram, ni picha nzuri kabisa, picha ambazo zimeeditiwa, picha ambazo zina filter nyingi sana, lakini Fayma amekuwa si mtu wa kuposti vitu ambavyo havijaeditiwa na vitu ambavyo havina filter kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii inafanya watu wengi wasimjue vizuri kwamba Fayma mwenyewe yupoje, sura halisi ya Fayma ipoje, sura halisi ya Fayma bila makeup ipoje.
hapa nimeshaunawa uso wangu, naonekana niko bomba, niko poa kabisa, nimepoa.
Watu wengi wanatamani kujua hivyo, lakini jana kwa bahati nzuri kabisa Fayma ametuonesha kwamba yeye hata asipokuwa na makeup bado ni mzuri kabisa.
Nimepoa jamani, nimepoa, nimepoa, nimepoa.
Kuna video ambazo Fayma amekuwa akiziposti mara kwa mara siku ya jana, na ukizingatia sasa hivi Fayma ni balozi wa mafuta, hivyo anaelezea namna gani ambavyo anatunza ngozi yake vizuri na principles zote ambazo zinamfanya ngozi yake iweze kuwa nzuri kabisa.
Wait and see. Okay guys, nimenawa uso wangu vizuri, unaonekana vizuri, mtamu.
Fayma alianza kuposti video hizi kupitia Instagram account yake mida ya jioni siku ya jana, na hizi video alikuwa ni natural kabisa, alikuwa hajapaka chochote usoni, hajajilemba, hajavaa wigi, hajafanya jambo lolote la kuonekana kuwa mzuri zaidi, lakini bado watu wanasema hata kama hajajiremba Fayma bado ni mzuri kweli kweli.
I look so good guys. Uso wangu nimeshaunawa. Nisafishe uso wangu vizuri, alafu ndo nichukue scrub yangu nzuri kabisa. Kwa ajili
Hizi ni video ambazo nimekuletea, zitazame kwa makini kabisa, na unahisi kweli Fayma bila makeup, Fayma bila kujiedit, unahisi uzuri wake na urembo wake haujabadilika kabisa ukilinganisha na picha zake ambazo amejiedit na nini. Watu wanasema hapana. Of course kuna baadhi ya watu wanasema hapana, bwana Fayma itabidi awe anajiremba vile vile, hivi hivi anaonekana ni mtu wa kawaida sana. Na pia ukizingatia kuna baadhi ya watu wanasema hata umbo lake kwenye picha anaonekana na umbo zuri kabisa, umbo ambalo limetulia mashallah, lakini kwenye video ambazo Fayma amekuwa akijirekodi hivi karibuni anaonekana na umbo la kawaida kabisa, umbo nyoofu.
hapa nimeshaunawa uso wangu, naonekana niko bomba, niko poa kabisa, nimepoa. Nimepoa jamani, nimepoa, nimepoa, nimepoa.
Sasa kupitia Instagram watu wanasema, kuna baadhi ya watu wanasema hapana, abaki vivi bila makeup ndo anaonekana mzuri zaidi, lakini kuna wengine wanasema hapana, bila makeup Fayma ni kituko, ana sura ya kawaida kabisa, na huenda ndio sababu ya Rayvanny kuamua kumchiti na kwenda kwa mrembo Paula.
Wait and see. Okay guys, nimenawa uso wangu vizuri, unaonekana vizuri, mtamu. I look so good guys. Uso wangu nimeshaunawa. Nisafishe uso wangu vizuri, alafu ndo nichukue scrub yangu nzuri kabisa.
Hii issue imepelekea mpaka watu wengi wafike mbali zaidi na kuanza kumfananisha Fayma pamoja na Paula, nani ni mzuri bila ya makeup. Of course nimekuletea picha moja hapo ya Paula ambayo hajafanya makeup, amesuka kawaida kabisa na hajafanya makeup yoyote, na hapo chini kuna picha ya Fayma ambayo yupo hajafanya kitu chochote, hajafanya makeup wala nini.
Kwa ajili
Unahisi ni nani mzuri zaidi ya mwenzake? Instagram asilimia kubwa sana wanasema Fayma bila makeup bado ni mzuri. Ni watu wachache tu wanasema hapana, kuna muda itabidi tu akubali kwamba makeup inambeba. Hapo chini niambie wewe mawazo yako ni yapi? Unahisi ni bora habaki hivi hivi bila makeup au unahisi ni bora mara nyingi awe anapaka makeup kwa sababu makeup inamfanya awe next level, azidi kupendeza zaidi?
hapa nimeshaunawa uso wangu, naonekana niko bomba, niko poa kabisa, nimepoa. Nimepoa jamani, nimepoa, nimepoa, nimepoa.
Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendo kabisa inayokuletea habari pamoja na matukio mbalimbali ya kila siku. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele na kuendelea kutazama hizo video mbalimbali ambazo nimekuletea hapo za Fayma akiwa bila makeup.
Wait and see. Okay guys, nimenawa uso wangu vizuri, unaonekana vizuri, mtamu.
Asante sana na nikutakie siku njema.
I look so good guys. Uso wangu nimeshaunawa. Nisafishe uso wangu vizuri, alafu ndo nichukue scrub yangu nzuri kabisa kwa ajili hapa nimeshaunawa uso wangu, naonekana niko bomba, niko poa kabisa, nimepoa. Nimepoa jamani, nimepoa, nimepoa, nimepoa. Wait and see. Okay guys, nimenawa uso wangu vizuri, unaonekana vizuri, mtamu. I look so good guys. Uso wangu nimeshaunawa. Nisafishe uso wangu vizuri, alafu ndo nichukue scrub yangu nzuri kabisa kwa ajili hapa nimeshaunawa uso wangu, naonekana niko bomba, niko poa kabisa, nimepoa. Nimepoa jamani, nimepoa, nimepoa, nimepoa. Wait and see. Okay guys, nimenawa uso wangu vizuri, unaonekana vizuri, mtamu. I look so good guys. Uso wangu nimeshaunawa. Nisafishe uso wangu vizuri, alafu ndo nichukue scrub yangu nzuri kabisa kwa ajili.